أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يقربنا منك يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اجعل لنا كل صعب سهلا، آمين يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na الدروس اليومية من السنن والأحكام الشرعية, darsa za kila siku zinahusiana na hukumu za kisheria pamoja na sunna, mambo yaliyothibiti katika Mtume kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kwa hakika mafunzo ambayo tunajifunza sisi tunaojaribu kukumbusha pamoja na al-umma biakmaliha, na umma wa Kiislamu. Leo kwa mukhtasar, inshallah, katika darasa yetu ya alfajr tutazungumzia swala la tahrimu ityani al-kuhani wa as-sahara wal-munajjimin wal-arrafin, yani uharamu kuhusiana na swala zima la watu kuwaendea waganga, makuhani, wanajimu pamoja na hao wanaoitwa watabiri. Kwa nini tunazungumza mambo haya? Kwa sababu tunatohoa mada ambazo ni muhimu na zipo katika jamii na miongoni mwa majanga au mambo ambayo hayakufahamika vizuri. Kuna mengine takriban ya clear cut katika Uislamu, hayataki hata maelezo zaidi, kwa sababu an-nusus ash-shar'iyya haya ziko wazi wazi, hadithi ziko wazi wazi, hazitaki hata explanation hiyo. Lakini kuna mengine watu wanajaribu kidogo kuyavunga, kwa maana kuya cover up, kufanya cover up, kwa maana kwamba yasifahamike uzuri. Kwa hivyo lazima tuizungumze hizi mada ili tuweke mafahim yanbaghi an tusahhah. Warabu wanasema kuna masail au mambo ambayo lazima yasahihishwe ya sawa, yawe very clear kabisa. Swala la binadamu kumwendea mganga au kuhani au tabiri au mtu ambaye anaitwa arraf au shrink, Waingereza wanaita shrink au fortune teller. Hili ni swala ambalo Uislamu umelipiga vita kwa kiasi kikubwa kabisa. Kwa sababu ni swala ambalo linaambatanisha na kitu kinaitwa ghaib, the unseen knowledge or the unseen world or the unknown knowledge. Ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu hakuwapa viumbe vyake yoyote, hakuwapa maarifa kuhusiana na masuala haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika kitabu Suratul Naml, anasema ba'da an a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sadaqallahu al-azim. Anaambia Sayyidina Muhammad, wafundishe, waambie hao wafuasi wako, na tunaambia sisi sote, la ya'lamu man fi samawati wal ardi, hakuna yoyote ambaye mwenye kutambua, si viumbe vya ardhini wala viumbe hata malaika. Alghaiba, hawajui mambo ambayo ilmu ya ghaib, hawajui mambo ambayo hayaonekani, hawajui haya, hawayajui kabisa, watakudanganyeni tu. Illa Allah, except Mwenyezi Mungu tu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua ghaib, hakuna mwingine. Lakini sasa tunapokwenda kwa watu hawa, au wengine tunaoita wataalamu, wengine tunaita majina mbalimbali, wengine wanaita kwa doctor, sijui kwa nani, mtu anakwenda na belief au itikadi ya kwamba labda huyu mwenzangu anajua, atanitizamia, anakwenda kutizama. Mimi siendi kwa mganga kwa maana kumroga mtu, lakini anakwenda anitizamie. Sasa akutizamie nini? Ana Mwenyezi Mungu hajatosha kwa maana yake mwenye kuchunga wewe, Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndio yupo na wewe na akakuwekea riaya, akakuwekea uchunga, kuna raqibu wa atid. Tumezungumza katika durusu zilizopita. Mwenyezi Mungu basi hatoshi kuwa ndio mchunga wako na mwenye kukukinga. Kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq, yote zile hazitoshi. Imekuwa umeona kiumbe mwenzako unaishi tu kwa kuwa labda ana elimu fulani au ana experience fulani ataweza kukuchunga. Kwa hivyo haya mambo Qur'an iko clear cut, hakuna mwenye kujua ghaib bwana, the unseen knowledge, the unseen world except Mwenyezi Mungu. Haya, katika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi na hiyo Qur'ani, bado Qur'an tukiscrutinize nyingi, tunazungumza hawa wakuhani na wachawi. Mwenyezi Mungu anasema wayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Kazi yao kubwa hawa kwa nini? Si kwamba wana knowledge kutushinda, la, wao wanajifunza yale madhara Yani wao wanajifunza vipi kumharibu binadamu, ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, na hawajifunzi vipi kumtengeneza mwanadamu. Sasa mtu anapokwenda kwa mganga au kwa kuhani au kwa yoyote, anasema kwa dokta, hajui kwamba anamwendea mtu ambaye qualified, amejifunza kumdhuru na kumattack. Na ndiyo maana watu kama hawa wanatiwa maradhi, lakini pasina wao wenyewe kujua, na kwa sababu zinakuwa nyingi tu, pengine saa nyingine riziki zimepungua, pengine choyo, pengine hasad, pengine mwenzake apata mtoto hajapata, mwenzake mtoto wake afanikiwa yeye hajafanikiwa, mpaka ndugu takriban wa tumbo moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani musibatun karithatun, ni janga kubwa sana ambalo limetusibu sisi Waislamu. Yote ni kwa sababu gani? Hek na choyo. Unaona mwenzako kapata, mwenzako kafanikiwa, mimi kwa sikufanikiwa, mimi kwa sikupata. Taban mwenzako kapata, wewe kupata, haya mambo ndio riski man. Lakini ukiamini sasa, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin, Mwenyezi Mungu yeye ndio ar-razzaq, mwenye kutoa riziki tena mwenye nguvu. Sasa ushakuamini hiyo kwamba mimi riziki zangu zipo na alichonikadiria Mwenyezi Mungu hakuna hakiwezi kuniponyoka na chochote ambacho warda bima qasama Allahu laka. Mtume anasema katika ile hadithi al-Qudsi kwamba anaambia mtu ridhia bima qasama Allahu laka, yani Mwenyezi Mungu alichokukasimia, alichokupangia. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan, yoyote atakayemwendea hawa makuhani hawa au ndo dokta wanamuita au waganga au watabiri, fasalahu an shay'in, basi akamuuliza chochote, riwaya ziko nyingi, lan tuqbal salatuhu 40 laila. Aha, akhrajahu al-Imam Muslim. Siku 40 sala zake ziko ajwar, manake kwa maana hazipo, hana kitu, hasali, hazikubaliki. Nyingine, man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu fima qala, akamwendea mchawi, mtabiri au mtu tu akumwambia bwana, nitizamie safari yangu hii, nataka kuoa bwana, hebu nitizamie mwanamke ana kheri, nataka kuolewa lakini huyu jamaa vipi, hebu nitizamie. Hakuna masuala ya kutizamia, yeye huyu hajui ghaibu, hana ghaibu kabisa, au ficha yangu itakuwa vipi, hakuna masuala hayo. Basi Mtume anasema fasaddaqahu fima qala, wa akamwamini yale aliyosema, ule uongo wake. Na saa nyingine unakuwa ni kweli, kwa sababu wale wanaweza kusema mambo akatabiri yakawa ni kweli, still umepata madhambi tena makubwa tena sana. Lan tuqbal salatuhu 40 lailatan, Mtume anasema sala zako, na ndio sala ndio taban as-salatu imaduddin. Mtume anasema maana tusije tukaona kitu cha kawaida hicho, ikiwa mtu unaamka tu unakwenda unainama ukiinuka siku 40 hupati kitu, ukubaliwi kitu, tutakuona lakini sala si zipo. La, as-salatu imaduddin, Mtume anasema sala ndio muhimili wenyewe. Sasa hiyo dini yenyewe sasa katika sala, faman aqamaha faqad aqama ad-din, atakayeisimamisha hiyo basi ndio amesimamisha dini. Waman tarakaha faqad hadama ad-din, atakayeiacha akaipuuzia basi ndio ameangusha dini yenyewe. Awwalu ma yusalu al-abdu yawm al-qiyamati as-salat, jambo la mwanzo utaulizwa siku ya Kiyama, tutaulizwa sote ni sala. Kwa hivyo mtu ikiwa sala zake hazitokubaliwa, na mbali hadithi nyingine tukiziambatanisha, maana kwamba hichi kitu ni kitu kikubwa sana kabisa kabisa. Hadithi nyingine, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Sayyidina Abu Huraira amesema Mtume sallallahu alayhi amesema, man ata kahinan fasaddaqahu bima yaqul, yoyote atakayemwendea kuhani, mjuzi, mtabiri, mchawi, akamwamini kwa kile ambacho chochote, hata kama amesema kweli, au atamraatahu haidan, au yoyote ambaye kwa maana kumwingilia, kumwendea mkewe ilhali kuwa na hedhi, au atamraatahu fi duburiha, au kumwendea mkewe kinyume cha maumbile, faqad baria bima unzila ala Muhammad, basi huyu mtu amekuwa mbali, ametengwa, amekuwa mbali kabisa na kile ambacho, yani amekikanusha kile ambacho kimeteremshwa kwa Sayyidina Muhammad, kwamba haipo na mtume, si Muislamu, hana dini, haipo tena, haipo, si mwenzetu. Akhrajahu Abu Dawud. Kwa hivyo hakuna chochote ambacho mtu atakifanya katika masuala haya ambayo labda anaweza akafanya excuses. Hakuna excuse kabisa kabisa. Na katika hadithi nyingine mashuhuri Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ijtanibu as-sab'a al-mubiqat. Mtume anasema jiwekeni mbali na mambo saba ambayo yanaangamiza kabisa kabisa. Hayo ukiyafanya, kuna madhambi ya kawaida madogo madogo Mwenyezi Mungu anayasamehe, lakini haya al-mubiqat yanaangamiza kabisa, yanafisidi, hayasamehewi kabisa kabisa. Wala mtu asije akasema au labda hii, na hakuna. Mwenyezi Mungu Anasamehe, lakini anasema ijtanibu as-sab'a al-mubiqat, jiwekeni kando, jitengeni kabisa, don't get involved with these seven phenomena, seven things. Qalu ya Rasulullah, wakamuuliza ya Rasulullah, masahaba, wama hum, na yapi hayo? Ya kwanza Mtume akataja ashirku billah. Taban hilo ndo la msingi, kwa sababu Uislamu wote sasa umekuja kuestablish the central theme of Islam is what? Tauhidullah, oneness of God, the concept of tauhid. Hilo ndio la mwanzo. Kwa hivyo mtu akienda kinyume na hilo, maana hilo ndo linamkirihisha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko yote. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Mwenyezi Mungu anasema ya inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe watu mtu atamshirikisha. Na huko kwenda kwa mganga ndio tabani part of shirk. Manake unatoa power sasa ile rububiyatullah, manake unatoa power kwamba yeye ndio Allahu Samad, Allahu almusta'an, hasbunallahu wa ni'mal wakil, yeye ndio tunamtegemea na yeye ndio mwenye kulinda. Unaitoa sasa ile Alhafidh Alalim, kwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhifadhi, wewe unampeleka kiumbe, maana unafanya shirk. Ni shirki kubwa sana, lakini hatujui kwa maslahi saa nyingine ya dunia, mtu anaona bora aende akajiingiza katika mashakili makubwa sana. Tena anaamini kwamba anakwenda kwa kufanya dawa, kama anakwenda kufanya kinga. Nenda bwana, katafute mganga, nenda usikae kae kae. Tena wanaume tunaambezana na wanawake wanaambezana, umeolewa bwana au umeoa bwana, unapata mtoto bwana, nenda usikae kae tu, jisaidie. Wanachukua quotations ambazo hazina ndewe wala sikio, hazijulikani katika dini, zipo tu, mtu kachukua mithali, sijui kachukua nini, sijui kwa hivi. Sisi tunataka watu wakamate katika dini, hatutaki tutuletee mithali ambazo hazina ndewe wala sikio, hatuzifahamu. Hatutaki mambo, tunataka mambo ambayo yenye mashiko. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ashirku billah, la mwanzo lenye kuangamiza ambalo Mungu alisamehe nini? Mtu kumshirikisha, kutoa power ya Mwenyezi Mungu, ndio maana shirki, akampa kiumbe au chochote, ikiwa kiumbe au chochote. Wasihr, na la pili likatajwa ni uchawi. Mtu kaenda kwa waganga kwa uchawi ni kitu ambacho kinaangamizwa, na hawa wanakuwa hawatubu, hawa wanajidai tu, mtu ataacha hichi alafu anajiita anasomea watu ruqya, sijui anaandikia kombe. It's the same thing. Waarabu wanasema nafsu shay. Hatuzungumzi kwamba kila anayefanya dawa za mitishamba za kienyeji manake ni mchawi. La, la, haya mambo mawili tofauti. Lakini tunazungumza hawa wanajifunza, Mungu kawaambia wayataallamuna ma yadhurru, wanajifunza yale mambo ya kudhuru watu sana kuliko mambo ya kuwanufaisha. Kinyume chake watu wanaona wanakwenda kule kutaka msaada, kwamba la, wanakwenda kupata madhara, kwa sababu wao watu wanafanya nini? Wanatumia hizi haya mambo katika kufarikisha watu, katika kutenganisha watu, kugombanisha ndugu, kutia ufisadi katika mali na mengi mengineyo. Wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na kuua ni katika mambo Mungu hayasahau. Umechukua, you took someone's life illa bilhaq, isipokuwa mtu kama akakuulia mtu wako na kwenda kwenye mahakama, mahakama ina hukumu, inabidi mtu kwa mazingira haya inabidi naye auliwe. Waman qutila madhluman faqad ja'alna liwalihi sultana, Mungu kasema mtu anayeuliwa kwa kudhulumiwa, basi tumempa nguvu walii wake, mtu wake. Kwa hivyo anakwenda kwenye mahakama, sio mtu auliwe achukue upanga, achukue bunduki akawa la. Wa aklu riba, na kula riba kabisa ni mambo ambayo, wa aklu mala al-yatim. Tazama mambo aliyotaja haya ni mambo ambayo mubikati yanaangamiza, haya samehewe. Tunachukulia very very lightly, like light matters. Mtu kafa, mtu jalie kaolewa au alioa alikuwa na mke, Mwenyezi Mungu kajalia yule mke akafariki au yule mume akafariki, kaachwa watoto, ikaachwa mali, basi taban tunajua kwamba mume anamrithi mke na mke anamrithi mume. Basi ile mali mtu akawa anaichukua tu anaila, au kaachwa project ya mtoto yatima, anafanya hivyo hivyo, anakula anakula. Ni mambo ambayo yanafanya nini? Yanaangamiza haya. Watawalli yawm az-zahf, Mtume anasema na vile vile ai alfirar min aljaysh inda liqa'i al-kuffar, watu katika vita, katika kunusuru Waislamu wamevamiwa, wewe unaanza kuretreat, unaondoka. La, urudi nyuma bwana. Mtume akasema wewe utakuwa katika walioangamia, kwa sababu kuondoka kwako kule ni katika, na hapa si kwa maana kwenye vita tu, watu wana harakati ya kuimarisha dini au ina kusimamisha kitu, wewe all of a sudden watu wapo katika peak wanataka kuleta mageuzi, wewe unamfanya unaporochoka, unasema unajienzua, sijui unajiuzulu. Umo katika hawa kabisa kabisa. Naona katika watu ambao wanakimbia. Ulikuwa usijiingize pale mwanzo, kama unayaweza, kama huyawezi ulikuwa ukae kitako, uache wengine. Wakadhfu almuhsanati almu'minati alghafilat, na hili nyingine kubwa sana ni kuwazushia uongo Na maovu wa wanawake wa kike au waumini wa kike ambao alghafilat, labda wampitikiwa tu, mtu umemwona kasimama na mtu wa jinsia tofauti, yule bwana mtu wake, umeona kazungumza na mtu yule anazini naye kitu fulani, yani unazusha kwa mitandao. Haya ni mambo ambayo yanahilikisha Mwenyezi Mungu hayasamehe. Turudi katika maudhui. Kwa hivyo maudhui yetu ilikuwa ni as-sihr wa tarhib min. Kwa hivyo uchawi na vipi Uislamu umekuja kututahadharisha na maafa yake. Kwa hivyo hapa Sheikh anasema al-ghaib min al-umur allati ikhtassa Allah biha nafsahu wa akhbara annahu la ya'lamuha ghayruhu la malik muqarrab wala nabii mursal. Ghaib ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu yeye tu peke yake ndo anachokijua. Hakuna mtu yote ambaye mtu malaika au malak au nani, hakuna mtu ambaye anajua. Faman iddaa ilma al-ghaib fahuwa kahinun kadhibun wa in sadaqa ahyanan, yoyote atajitia kwamba anajua mambo ya watu ghaibu, anajua, huyo ni mwongo hata kama atasema kweli. Wala yajuzu sualuhu au adh-dhahabu ilayhi, haifai kwenda kwa watu aina hii, haramun haramun haram. Waman iddaa ilma al-ghaibi au i'taqada anna makhluqan ya'lamu al-ghaibi fahuwa kafirun li'annahu mukadhibun lilqur'ani was-sunna. Na yote ambaye kwamba yule pale anajua, ukimtizama nenda akakutizamie, huyo ameshakufuru, si mwenzetu. Haya, tumejifunza nini hapa katika hapa? As-sihr min kaba'ir adh-dhunubi allati tubiqu sahibuha wa tuhlikuhu fi dunya wal akhirah. Mtu kwenda kwa wachawi na uchawi in general miongoni mwa madhambi makubwa sana ambayo yanamkanda yanamwangamiza kabisa. Na utamwona mtu yuko tayari kufanya mambo machafu machafu kwa sababu kashika ile itikadi ya sihri, ile uchawi. Wasahiru alladhi yasta'inu bishayatin wa yataqarrabu ilayhim bilibada min duni llahi kafirun mushrik. Taban, hata kama anasali huyu anafanya mambo haya ya kutabiria watu, kuwafanyia watu mambo ya nini, mambo lete sijui kipande cha nguo yako, lete nywele, lete kucha, lete nini. Taban, hatusemi uchawi haupo, uchawi upo taban, na watu wanafanya kutokana na hikma na roho mbovu. Mtu kafanywa ihsani, umeolewa, umefanywa ihsani, umepewa mke, basi unakwenda eti mwanamume anatoka anakwenda kwa mganga, nende nikamfunga huyu mwanamke niwe nammiliki. Unammiliki nani ya ndugu yangu? Lahu mulku samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo anasema ndo mwenye milki ya mbingu na watu. Wewe unataka kumiliki mke au mwanamke anasema nataka kumiliki mume au nataka kumiliki watoto? You can't predict the future of yourself. Forget about your, leave alone your children. Huwezi kufanya mambo, hakuna kumiliki, umiliki nani? Hakuna masuala. Ni itikadi za kishirikina na ni itikadi potofu kabisa. Sisi tunaamini kama Waislamu tunamilikiwa na Mwenyezi Mungu. Khalas, Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye kutumiliki sisi, na ndio maana katuletea nini? Amri na kanuni na shuruti. Kwa hivyo huyu mtu asahir huyu, hata kama atakutamuna na sijida kubwa la utasini mpaka kwenye pua, la yanfa'uhu shay'an, huyu anafanya shirki na ni kafir. La yajuzu dhahabu ilayhi au alisti'anatu bihi, haifai shar'an kwenda kwake au kutaka kwenda kumwomba msaada, hebu nitizamie, hebu shekhe, we shekhe tena wanakuwa ni mashekhe takriban, huitwa mashekhe hawa, huitwa mashekhe kwa sijui kwa maana lugha tena au shar'an sijui, lakini huitwa mashekhe na hupata heshima kubwa. Lakini hawa ni watu ambao wanaleta ufisadi mkubwa, wanafarikisha familia, wanatia watu maradhi, wanatia watu, wanawapa watu mambo mabaya mabaya. Takriban jamii zetu sote tunazifahamu zimejaa na watu wamefanya ni kitega uchumi ambao watu wengine hawafahamu kwamba mtu anakwenda kule kwa matatizo, anaona kwamba atapata faraja, kumbe yule mwenzake yupo dukani pale, yuko katika business, but she doesn't know, he doesn't know, anaona hapa anakwenda kupata faraja. Laiti angelifahamu kumbe wa kuliliwa kuelekewa ni Mwenyezi Mungu, basi mtu huyu tunaambia kwanza, jisahihishe akida yako, mshibe Mwenyezi Mungu, usimweke Mwenyezi Mungu kama by the way like a second hand. No, we don't have a second hand God. Mwenyezi Mungu ndio mwanzo, Allahul musta'an ndio mwanzo. Ukiwa na shida nenda kwake. Tumalizie hapa. Innahu min nawaqidhil islam, uchawi ni miongoni mwa mambo ambayo nawaqidhul islam, yenye kumtoa mtu, kumtenga kabisa, kumwacha kabisa, kumkata katika Uislamu, haipo tena. Waliannahu la yakunu illa biibadati shayatin, na uchawi hauji isipokuwa unaanza mtu tena kuabudu mashetani. Na hata yale mambo yetu yale ya zamani yalikuwepo majumbani kwetu kule kwetu Zanzibar, unasikia mtu sijui ana kibuki, sijui ana shetani, sijui kichumba maalum kimewekwa. Hadhi alkhuzabalat, tumelelewa tumekulia, tumeona mambo ya kishirki, eti chumba maalum, kuna kiti maalum kimewekwa, anafika time anaambiwa achinjiwe. Hadhi min shirk, unachinjia nini maroho for what? Hakuna yote, ikiwa kibuki, ikiwa sijui nini, Nafsu shay. Yote haya ni mambo ambayo ikiwa watu waliingia hapo awali pasi na kujua, waliingizwa, basi mtu arudi kwa Mwenyezi Mungu na atubu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu yote haya yatakuja kutuangamiza. Tahrimu dhahabi lisahrati au taamuli ma'ahum. Jingine tunajifundisha kwamba ni haramu kabisa mtu kwenda kwa wachawi, makohani au wote wa aina nyingine kama hizi. Wataamuli ma'ahum, hata kudili nao ni haramu kabisa. Umepata matatizo bwana, hapa bwana, sijui nyumba yangu sijui hivi, naona kama sasa hivi nishaanza kupata hasada, hebu mpigie simu bwana fulani. Umepata hasada, unahisi kuna watu wako kinyume. Naam, fanya kisomo, kuna wikayatu nzima, fanya ruka sharia, waite watu. Mbona hatufuati sunna? Dau mardakum bisadaka. Mtu anaumwa anasema kapata hasada, mtu anafanya nini? Toa sadaka, ita watu, fanya kisomo, jisomee mwenyewe, jifanyie hivyo. Kuna nyuradi mashekhe wameziweka chungu nzima. Kuna katika hadithi al-adiyatu ma'thura, kuna nyuradi zile wanazuoni al-arifuna billah msalie Mtume, ile as-salatu wassalam ala nabi peke yake, subhanallah, katika ahadith nyingi tukfa hamu, yani mtu matatizo yake yote yatafanya yatafunguka. Akiwa mtu ana ma stress sijui manini, msalie Mtume, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Soma tabarzanj ukamtoa barzanj sallallahu alayhi, taban salli ala nabi, mambo yote yani hutaki tafuta kitabu cha sira alafu msalie Mtume, msalie Mtume, lete adhkar, soma al-awrad al-ma'thura, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir, subhanallah bihamdi subhanallah al-azim, kalimatan khafifatan fi lisan thaqilatan fi mizan. Mtume anasema maneno haya mawili mepesi tu kuyasema katika ulimi, lakini thaqilatani fi mizan, mtu akiwa na kawaida kuyasema katika mizan siku ya Kiyama, haya ni mazito kweli kweli. Subhanallah wa bihamdi subhanallah al-azim, hasbunallah wa ni'mal wakil. Haya ndio mambo ya kufanya, sio mtu atoke aporochoke aende akafanya mambo ambayo shirki alafu aseme maana yake sikujua. La, hakuna kwamba mtu hakujua bana. Na mwisho, innal kahina wal urraf yasduqu fi kalimatin wahida walakin yakhlituha bi mi'at kadhiba. Hawa makohani hawa bwana, hawa ndo nani, wachawi na wenzao wanakuwa hujitia kusema, anaweza kasema kweli kalima wahida, neno moja hivi anaweza kasema, lakini ujue kwamba yanayokuja baada yake yote anayafanya nini? Hawa wanachanganya haki na batil, anakufanya na kuzonga mtu alafu anakutrap. Because why? Because tunasema the ultimate goal, mtu anataka kumfanya yule awe his daily custom. That's it, his daily custom, kwa sababu uende mtu aende alafu arudi. Imetokea tatizo la mtoto, ataona instead of going to the hospital and see the GP, and instead of consulting the experts, watu labda mtu ana behavioral problem mtoto au jirani, let's say, taban watu hawapatani, kuna issue taban, tunajua hikma, saa nyingine una gari, saa nyingine una nyumba nzuri, au saa nyingine imezunguka kwa kipato au maarufu. Taban watu watakufanya hikma, watakufanya choyo, tuseme mambo yapo, kufanya uchawi, watakufanya choyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiba, yani walimfanyia haya Mtume akaumwa taban, ndio maana sababu zikateremshwa almuawidhatain, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu bil falaq. Hatusemi mambo hayapo, yapo taban, lakini nasema Muislamu kuyapalilia na kuyafanya tena watu wakafungua viduka vya aina hii, hadha haramun haramun mutlaq, haifai. Hapa anasema yadkhul min alkahana والتنجيم ما يسمى بقراءة الكف وقراءة الفنجان وأبراج الخط. Na yote haya hawa watu ambao makohani na wachawi wote wanaingia wale mpaka wale wanajitia kusoma nini, kusoma kama ubao hivyo, wanakuwa na ubao, wanaandika na chicha, wanaandika mambo yao, alafu wana wengine wanasoma kikombe, sijui wengine wanakuambia lete nini, the palm of your hand, kiganja cha mkono, alafu anakuambia wewe nyota yako iko hivi, sijui nyota yako hadha. Wote hawa ni watu nafsu shinatu wa hakuna anayejua nyota ya mtu, ni uongo tu, hakuna mambo hayo. Haya mambo hayo ya ghaibu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hivyo tunakumbushana jamani, bila kumlenga mtu yoyote kwamba haya mambo batilun, hayafai na yanatuharibia Uislamu wetu, yanatuharibia ibada zetu. Kwa hivyo tuondoke hapa sisi wenyewe pamoja, tuufikishe ujumbe huu inshallah kwa ndugu zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.